Niwakaribishe rasmi Dar es Salaam, lakini niwapongeze wote mliohamia kwa kuendelea kuaminiwa. Lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwaamini na hatimaye kuwabadilishia vituo na kuwaleta katika mkoa wa Dar es Salaam. Sasa mmekuja Dar es Salaam, mkoa wenye population kubwa kuliko mkoa wote Tanzania. 10% ya idadi yote ya watu Tanzania inatoka Dar es Salaam. Mnakuja kwenye mkoa ambao ni kitovu cha biashara. 70% ya mapato ya TRA yanatoka katika mkoa wa Dar es Salaam. Mnakuja kwenye mkoa ambao ndo lango la usafiri, airport kubwa, lakini magari mengi yanaanzia hapa. Wakati nawaapisha wakuu wa wilaya hawa ambao nawasifia leo, wamefanya kazi kubwa, niliwaambia nyie mkinipigia simu, neno la kwanza nafikiri mnasema mkuu, kuna jambo hili. Sasa ili ukumbuke hilo, uandike neno mkuu, ile M, K na U ziwe tatu, mkuu. Kwa hiyo ukisema tu mkuu, maana yake utakumbuka mipango mkakati ya mkoa wa Dar es Salaam. Na sisi ile M ya kwanza tunaitafakari, tunaitafsiri kama mapato. Yaani ukikaa katika eneo lako, tumesema Dar es Salaam ndio inaongoza kwa mapato. Simamia mapato, kwa sababu mapato ndio yanawezesha kuhudumia wananchi. Kuna miradi ambayo hela zinatoka za serikali kuu na kuna miradi mingi inayoendelea katika manispaa, mtaikuta mingi ni fedha za ndani kwa sababu ya mapato. K, si nimesema mkuu, kero za wananchi hapa bwana, kero za wananchi. Idadi ya watu ni kubwa hapa, ni mjini, lazima tuwe wasikivu wa kero za wananchi. Tuliweka utaratibu wenzenu, kila Alhamisi anakaa ofisini kusikiliza kero za wananchi, na mimi mwenyewe nimepita jimbo kwa jimbo, na bahati nzuri tulikuwa live kusikiliza kero za wananchi. Nilikuwa nawaonyesha kwamba hivi ndio ninavyotaka. Wamefanya kazi kubwa, naomba mkaifanye. Wananchi wetu wana changamoto, lazima tuwasikilize, tutatue kero zao. Huu ya kwanza, ulinzi na usalama. Huo ni msingi muhimu sana ya watu kufanya shughuli zao. Ulinzi na usalama, lazima tuhakikishie wananchi wetu usalama. Nipongeze jeshi la polisi, lilifanya kazi kubwa. Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na zote tulizihusisha kuanzia mkoa, wilaya mpaka katika mtaa, na wakuu wa wilaya ambao walikuwa wenyeviti wa kamati ya ulinzi na usalama walisimamia vizuri. Dar es Salaam leo ni shwari, baridi, no panya road, na ukiibuka tuko na wewe. Huu nyingine, usafi. Dar es Salaam ni safi. Tulianzisha kampeni, tuna mwaka mmoja na miezi miwili ya usafi. Dar es Salaam sio mimi, wamesema jarida la Afrika ni jiji la sita kwa usafi Afrika. Sasa hivi sisi hapa usafi ni jambo ambalo wananchi wa Dar es Salaam wamelizoea. Kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunafanya usafi wa pamoja wote katika mtaa. Hamasa yetu, usafi unaanza na wewe, unaanza nyumbani kwako, katika mtaa wako, katika eneo unalofanyia kazi, maeneo yote ya usafi. Lakini mimi mwenyewe niliamua kwenda na mamea Rwanda kujifunza kwa nini Rwanda ya kwanza, Tanzania ni ya sita kwa usafi. Juzi hapa nikaamua kwamba ili tupate mabalozi wengine wazuri zaidi Nimefanya maamuzi makubwa ya kupeleka viongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam watano na viongozi wa bodaboda wa Dar es Salaam watano, jumla 10, na viongozi wawili wanakwenda Rwanda tarehe 6 kwenda kujifunza bodaboda kule wanaendeshaje shughuli zao, na machinga wamepangiwa maeneo yao vizuri, wanafanyaje, wanapataje mikopo na nini na kufanya biashara vizuri katika maeneo yao. Huu ya mwisho, ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. Lazima ujue miradi ya maendeleo katika wilaya yako. Serikali inatoa fedha nyingi, tuifuatilie, muitembelee. Kwa hiyo na imani kubwa kwamba tukipata picha ya mwelekeo wetu wa Dar es Salaam ndio itakuwa dira ya nyinyi kufanya kazi. Na ili mradi ilani inajulikana, utakuta mengi yako. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi hata kidogo juu yenu ambao mmekuja katika mkoa wa Dar es Salaam. Niliona ni share nanyi hayo, na niwaombe sisi tuliomo humu ndani, wenzetu wamesema hodi, tuwapokee kama mlivyowapa ushirikiano hawa wanaoondoka, hawa nao tuwape ushirikiano.